Kaloleni. Hii ni shule ya Kaloleni Islamic Secondary School ambayo ipo katika manispaa ya Moshi. Shule hii ni mwezi mmoja sasa umepita tangu ilipoungua mwezi uliopita, lakini leo tena shule hii majira ya saa 1 za usiku ilianza kuteketea moto katika bweni hili ambalo unaliona nyuma yangu. Lakini ni mara ya nne sasa shule hii ikiwa na matukio ya moto ama kuwaka moto mfululizo, na chanzo ikitajwa mara ya mwisho kwamba ni masuala ya hitilafu ya umeme. Lakini tunajiuliza kwamba je, ni nini ambacho kimetokea leo tena shule hii imewaka? Je, hakukufanyika utafiti labda tukio hili lilipotokea mwezi mmoja uliopita, au ni nini hasa ambacho kimefanya tena shule hii kurudia kuungua? Lakini zoezi linaloendelea hivi sasa ikiwa ni majira ya saa 3 za usiku ni zoezi la uzimaji moto. Watu wa fire wako mahala hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama na jengo hili pia linaendelea kuwa katika hali ya ubora ama kusalia, ili liendelee kukarabatiwa na watoto waendelee kusalia katika eneo hili. Lakini hapa pia ni kwamba watoto wametolewa salama na baadhi tu ambao wameshtuka kutokana na mshtuko, lakini hakuna ambaye ameweza kukumbwa na tukio hili ama kuumia kutokana na janga hili la moto.
Kwa majina naitwa Samson Kutika, mimi ni mkazi wa hapa Kaloleni. Hii tukio la moto hapa shuleni limetokea by saa 1 kamili na watu tukafika hapa kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kusaidia kuuzima huu moto. Lakini chanzo kikubwa cha huu moto ni shoti ambayo imetokea katika hili jengo. Lakini pia chanzo kikubwa sisi tungekuwa tumeshafika hapa na kuja kuzuia huu moto, lakini hao walinzi hapa magetini wamefanya moto ulianza kidogo, lakini walinzi ndio chanzo cha kufanya sisi tusije tuuzuie huu moto, kwa sababu wamefunga mageti mpaka watu imebidi tutumie nguvu ndipo tuje tufungue mageti. Na pia tumefanya kazi vizuri na tumewasaidia watoto kuwatolea vitu vyao hapa. Hayo ni.
Unazungumziaje ile tukio kwa sababu ni mwezi mmoja tu tangu ishie?
Yani hili nazungumzia kwamba kuhusiana na hawa fire waje wafanye kabisa utafiti katika haya majengo, kwa sababu haiwezekani kwamba baada ya mwezi mmoja hujaisha tayari tukio kama hili linatokea. Cha msingi watu wa fire pamoja na serikali waangalie sana kuhusiana na haya mambo.
Moto ulianza muda wa saa 1 na majirani waliopo karibu waliwahi kufika, lakini getini, mageti yote mawili walinzi wakaanza kuzuia watu wasiingie na kufunga mageti yao. Na mwanzo wakati moto unaanza, lilianza dirisha moja ambalo ni la kwanza hapo. Wakati huo tulikuwa tumeshafika getini, ilikuwa ina maana kulikuwa kuna uwezekano watu waliowahi kufika getini, ilikuwa uwezekano wa kuzima moto ulikuwepo. Kwa shida ilikuwa kwa hao walinzi, walituzuia kuingia, tukashindwa kufanya kazi hiyo mpaka watu kuruhusiwa kuingia. Madirisha kama 4 hivi 5 yameshashika moto.
Kwa majina naitwa Saum Juma. Mimi nimekerekwa sana. Tukio linapotokea hapa, walinzi wanatufukuza na moto ulikuwa umeanza mdogo. Wangeacha kabisa sisi tuje tuwasaidie hao watoto. Tumefika tukio likiwa mwanzo kabisa. Tunaambiwa huu moto ni mdogo, ondokeni, ondokeni. Je, walitaka hao watoto wateketee hapa? Walitaka watoto wafie humu pamoja na vitu vyao. Wazazi wapo kule pressure. Huu moto ni
Mlikuwa na nyenzo gani wakati mnakuja kuzima moto?
Tunakuja sisi, tumekuja hatuna nyenzo zozote, ila cha kwanza kwa sababu moto ulikuwa bado ni mdogo, tumesaidia pale kuwaokoa watoto kwa sababu moto ulikuwa sio mkubwa sana na kuwapeleka kule msikitini. Tunaomba serikali iangalie sana hili swala.
Tuko hapa shule ya sekondari Kaloleni Moshi. Pametokea tukio la bweni moja kuungua moto. Majira ilikuwa kama ya saa 1 na dakika 40 hivi ya usiku huu. Wakati huo wanafunzi walikuwa wanajiandaa kwenda kusali. Ieleweke kwamba hii shule ni ya mchanganyiko, kwa maana kwamba mchana wanasoma na wavulana wanakuwepo, usiku wanabaki wasichana, ni boarding. Kwa hiyo walikuwepo watoto wa kike wanajiandaa kwenda kusali mida ya saa 2 kasoro dakika 20. Kwa hiyo Wakiwa chini hapa wakaona juu, bweni la juu, kwa sababu hili bweni lina ghorofa moja, floor ya chini, lakini kuna ghorofa moja juu. Kwa hiyo juu ikaonekana moshi unaanza kutoka. Katika kufuatilia wakaona moto unawaka kwenye bweni la juu. Baada ya pale taarifa zikasambaa, tukazipata na sisi tukataarifiana na watu wa zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo tukawahi eneo hili. Moto tumekuta unawaka, ni mkubwa kama ambavyo mnaona bweni limeteketea, lakini vilivyoteketea vingi ni vifaa vya wanafunzi. Hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa wala kifo. Wachache wao wamepata shida ya mshtuko, ndio maana tuliita ambulance, zimewachukua wamewakimbiza hospitali ya Mawenzi kwa ajili ya huduma ya kwanza. Ya kimsingi shule hii ina ulinzi. Ina ulinzi kwa sababu baada ya matukio haya ya moto kuwa mengi na maelekezo tuliopewa, lakini pia na jinsi tulivyokuwa tunaona mazingira yenyewe, tumezunguka shule nyingi sana mkoa wa Kilimanjaro, ikiwemo na hii, kutoa elimu ya namna bora ya kujilinda. Kujilinda kwenye nini? Kujilinda kuhusiana na matukio kama haya ya moto. Kwa mfano tulishawaeleza kuna vitu tunaita sentries. Sentries ni wakati wanafunzi wameondoka kwenda darasani, kwenda popote, wanaacha mwanafunzi mlinzi kuangalia. Lakini pia tulishauri pia shule kama hizi walinzi wa kuzunguka maeneo. Kwa hiyo walinzi wapo na sentries kwa maana ya wanafunzi walikuwepo. Ni moto tu ukaibuka kwenye hilo bweni, na ndio maana nasema sasa tunaendelea kuchunguza chanzo halisi ni nini, ili tuweze kujua na labda sasa tuweze kudhibiti kama tutakigundua hicho chanzo ni nini kwa wakati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.